Ndio safari ya mabingwa wa kihistoria klabu ya Young Africans baada ya kumtandika Mwarabu goli 4-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa rasmi amejihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya robo finali. Rasmi Yanga wameweza kufuzu kwenda hatua ya robo finali kwa namna yoyote ile. Belouizdad hata wakipata matokeo dhidi ya Medeama, vigezo au kanuni zilizowekwa na CAF baada ya timu mbili ambazo zikifungana pointi, basi moja kwa moja unaweza kusema kwamba Yanga tayari ameshakwisha kufuzu kutinga hatua ya robo finali. Na kitu pekee ama kizuri zaidi ambacho leo kimewafurahisha watu wengi baada ya kocha mkuu Miguel Gamondi kufanya sabu ya kumuingiza Joseph Guede ambaye anakwenda moja kwa moja kupiga goli la ushindi, goli ambalo kwa kiasi fulani unaweza kusema kwa kiasi kikubwa kwa namna fulani kwamba Joseph Guede amekwenda kujipangusha kutoa mkosi kabisa na kuifanya Yanga kutinga hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Ni ilikuwa ni historia, lakini leo imekuwa rasmi, vizazi na vizazi vitahadisia kwa namna ambavyo vimeshuhudia kandanda safi kabisa ambayo imepigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Stori kubwa, Pacome ameweza kufanya kile ambacho mashabiki wa Yanga wanapenda. Akili yake, mwili wake, miguu yake, vyote vinafanya kazi kwa wakati ambao yeye anaamua sasa. Na uzuri zaidi anacheza kwa swag, yani mashabiki wa Yanga wanaenjoy, si tu anakupa kile anachokitaka, lakini pia swag zinaonekana. Hicho ndicho ambacho Pacome Zouzoua amebarikiwa na Mwenyezi Mungu na ambacho leo mashabiki wa Yanga wamekwenda kukifurahia. Kubwa zaidi tunafurahia, kubwa zaidi kama taifa tunajipongeza baada ya timu moja kuweza kufuzu kutinga hatua ya robo final klabu bingwa Afrika. Tunasubiria wekundu wa Msimbazi Simba, je, wataweza kufanya maajabu katika mchezo wao wa mwisho au itakuwaje? Lakini kwa wananchi leo ni furaha kweli kweli. Brichi imekwenda kutendewa haki, brichi imekwenda kuendana na mechi husika, brichi imekwenda kuonyesha kwa namna gani watu wakiamua jambo lao au wananchi wakiamua jambo lao wanaweza. Na huu ndio msumari wa Joseph Guede ambao unautazama hapo, uliweza kutoa majibu, uliweza kutoa kwamba sasa sisi tunakwenda hatua ya robo finali baada ya kupata pasi nzuri kabisa, mpira ambao mwenyewe aliuanzisha, lakini mwisho wa siku akaekewa na mwisho wa siku anakwenda kuwaraza na viatu. Waarabu hawaamini, mwisho wa siku mwamba anakuja kumwomba Pacome jezi, watu wanajiuliza imekuwaje, lakini hizi ndio raha ambazo wananchi mashabiki wa Yanga usiku wa leo na kuendelea na katika historia vizazi na vizazi watakwenda kuhadisia. Hii ni historia kubwa sana ambayo kwa sasa naweza kusema kwamba Pacome anakwenda kutengeneza ufalme ndani ya klabu ya Young Africans. Alikuwa Aziz Ki, watu walisema sasa Aziz Ki, lakini kwa namna ambavyo Pacome amekuwa akicheza, Pacome amekuwa akionyesha ule ufundi wake, sasa tunaamini kwamba Pacome anakwenda kuchukua ufalme ndani ya klabu ya Young Africans. Hii ni Dossantos TV, kwenye giza kuna mwanga pia. Jirani yako au adui yako ukiwa unamwombea njaa, jiulize nyumbani kwako una chakula cha kutosha? Sio unamwombea tu adui yako njaa halafu wewe mwenyewe kumbe unategemea chakula kupitia kwa jirani yako. Ndicho ambacho naweza kusema kinaweza kutokea ama kimetokea.